Story iliyopita tulikuwekea kile ambacho amekiandika HamisaMobetto kwenye akaunti yake ya Instagram kwa baba mzazi wa mtoto wake Majizo. Na tukasema kwamba alianza kumwandika Majizo, tukajiuliza ina maana Diamond hatoandikwa ama hatopostiwa kwenye siku hii ya baba duniani. And of course tukasema inawezekana, wewe ukazungumza kwamba inawezekana pengine akaja kumposti baadaye kabla hata ya saa 6 haijafika. Of course siku haijaisha na sasa hivi tunavyozungumza ni saa 4 na dakika zake. HamisaMobetto ameweza kumposti Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram. Alichokifanya, ameweka video ambayo Diamond alikuwa ametembea lea shuleni hapa. Nadhani ni shule ambayo anasoma Dylan, eh?
Ya, hii ni shule kwa sababu hata mazingira ukiangalia ni ya kishule shule kabisa, shule fulani hivi.
Yeah, inaonekana Diamond pengine amekuwa akienda kumtembelea mtoto wake huko mara nyingi, ila tu hapendi kuonyesha. Sasa Hamisa ameweka hiyo video alafu akaandika Happy Father's Day to you Baba D. Mwenyezi Mungu akulinde na akufanyie wepesi wa kila jambo, bila kusahau uwe na furaha siku zote. Mimi na Dylan tunakupenda sana. Alafu akamtag Diamond Platnumz. Nimeona Esma Platnumz amekuja kwa comment hapa kwa kuandika inshallah. Unaona? So it's all about love ambayo HamisaMobetto leo anaionyesha kwa baba wa watoto wake. I mean baba wazazi wa watoto wake.
Yeah, ni kweli. Hapo mwishoni amemalizia na kusema mimi na Dylan tunakupenda sana. Nimegundua kitu kimoja, kuna maisha ukiacha mitandao. Umeona kuna maisha baada ya mitandao au kuna maisha mengine ambayo mtandaoni hayapo. Naamini watu wengi walikuwa wakifikiri pengine labda hakuna ukaribu kati ya Dylan na baba yake. Umeona, kwa sababu ilikuwa sio utaratibu kuona labda Monde amemposti mtoto wake au wako pamoja, ni mara chache sana. Lakini kumbe ukiangalia nyuma ya pazia utaelewa kabisa kwamba ni mtu ambaye yupo karibu sana na mtoto wake, sema tu ameamua kutokuifanya sana kwenye mtandao. Kwa hiyo mimi nimefurahi na naamini pia watu wengi wataelewa kwamba ni kwa jinsi gani Chibu yupo karibu sana na mwanae, japo si mtu wa kupenda kuposti sana ili watu wote waweze kufahamu.
Wanasema ni mtu ambaye anafanya vitu low key kwa HamisaMobetto, kwa sababu hata Hamisa mwenyewe unaona before alimuonesha Majizo na ile video na nini, watu wengi ikawa pressure kwenye comments wanauliza vipi, kwani Diamond sio mzazi mwenzako, mbona umposti? Na yeye mwenyewe nadhani sio wenyewe tulisema kwamba inawezekana baadaye kabla hata saa 6 haijafika inawezekana akafanya hivyo kwa maana ya kumposti na kumwish kwenye siku hii ya baba duniani, na ameweza kufanya kitu kama hicho. So kwa kile kinachoonekana ni kwamba mengi inawezekana Diamond anayafanya, lakini huwa hataki tu yaonekane kwa sababu moja, kuepusha maneno mengi. Unafahamu hawa ni, yani Hamisa ni baba mama wake ambaye yuko Tanzania. Na ukikumbuka historia ya familia hizi mbili, kwa maana ya familia ya Diamond na familia ya Hamisa, plus mitazamo ya watu huko mitandaoni, na elewa kwamba inaweza kuwa ni sababu ambayo wanafanya pengine wafanye vitu vyao kimya kimya bila kuonesha kila kitu ambacho wanakifanya huko kwenye social media. Lakini mwisho wa siku kwa picha hii, kama tu hatujawahi kuona vitu kama hivi, inaonyesha kwamba Diamond amekuwa ni baba mzuri sana kwa HamisaMobetto. Na ndio maana niliongea kwenye story iliyopita kwamba Diamond alimsifia Hamisa kwamba ni muelewa kwenye ile press ambayo walikuwa wanazungumza masuala ya Pepsi na vitu vingine, akimtaja kwamba ni baby mama pekee ambaye anamuelewa sana. Unaona, na aliongea kipindi kile wakati ana utofauti na mzazi mwenzake wa South Africa Zari, lakini unaona kwa kile kinachoonekana sasa hivi mambo yako shwari, na Hamisa hajawahi kulalamika siku yoyote mtandaoni kumzungumzia vibaya Diamond kwamba pengine hachukui, I mean, ha play ile part kama baba ya malezi na vitu vingine, mbali na ile kesi ambayo ilikuwa hapo kipindi kile. Tangu pale unaona kabisa kumekuwa kuna ukimya na maisha yanaendelea kama kawaida.
Yeah, mimi nafikiri wale ambao walikuwa na wasiwasi bwana, wakijiuliza kwa nini Hamisa hajamposti Diamond, nafikiri majibu yao yamekuwa sawa, si ndio? Amemposti, na ukiangalia hiyo video unaona kabisa hapo amembeba mtoto wake, alafu wanashare pipi, wanakula pipi ile nini. Kwa hiyo na watu ukimwangalia Dylan ni mtu ambaye hamshangai baba yake, kwa sababu kama ingekuwa hamtembelei au mara kwa mara waonani, mara nyingi watoto wanakuwa ni watu ambao wakiwaogopa watu ambao hawajawazoea au wanakuwa wakiwashangaa ni nani, umeona, mbona sijawahi kumuona kwenye maisha yangu, umeona. Lakini ukimwangalia Dylan na baba yake ni watu ambao wana, yani hata usoni wanaiva, umeona, wana ukaribu. Kwa hiyo ni wazi, nafikiri japokuwa imekuwa haifahamiki, lakini naamini kabisa mara nyingi imekuwa, naamini Mondi amekuwa akimtembelea mtoto wake, kwa sababu ukiwaangalia hapo ni watu ambao wamezoeana, umeona. Kwa hiyo hii imefanyika tu nyuma ya pazia, Na hawajaamua kuleta mtandaoni kama hivyo ambavyo pengine watu wengi wangetamani kuona. Nafikiri maamuzi tu. Umeona kuna sababu zinapelekea kujiweka mtandaoni, lakini pia kuna sababu zinapelekea kutokujiweka mtandaoni. Tumeshuhudia mastaa wengi wakiwa wanafanya maisha yao kimya kimya. Kwa mfano MC Pilipili kipindi mke wake ni mjamzito aliamua kufanya siri. Umeona, na watu walikuwa hawajui kabisa kama mkewe ni mjamzito, lakini baada ya kujifungua ndio akaamua kuweka mtandaoni. So kuna sababu zinapelekea, inaweza ikawa sababu moja, mbili au tatu za kuamua kufanya maisha yenu kuwa ya siri. Umeona, ili kuepusha pengine vitu fulani. Yeah.
Hongera kwa Diamond kwa sababu unaelewa ni mtu ambaye kwa sisi ambao, yani kwa wewe ambaye huelewi maisha ambayo anayapitia, ni inatakiwa uanze kutafakari kwa picha nyingine tofauti, kwa sababu can you imagine unakuwa na baby mamas watatu alafu wote hawa wana attention power kubwa sana huko mtandaoni, na kila mtu inatakiwa umtimizie majukumu vile ambavyo inatakiwa, kwa maana ya mtoto wake umpe kila kitu ambacho anataka. At the same time ku show ile love ya usawa ni kitu ambacho kwa kweli kama binadamu kigumu sana kukifanya. Kwa hiyo angalia tu hiki ambacho anakiandika Hamisa, na kwa ninachokiona Hamisa amekuwa ni mtu ambaye anajua sana kusitiri. Anawasitiri sana hawa wazazi wenzake, kwa sababu sio ndo maana kila kitu aweke tu mitandaoni. That's why Diamond anamuita mwelewa. Na hii imejulikana leo baada ya yeye kuposti. Ameweka ile video ya kwanza alafu akamwandika maneno mazuri kabisa. Akaweka na video ya pili hii ameandika maneno mazuri kabisa, na inaonekana kwamba Hamisa anakuwa nao wote, kwa sababu pengine hapa Hamisa hajaonekana wakati Diamond ameenda kumtembelea huyu dogo shule na nini. Inawezekana pengine alikuwepo. So ni mtu ambaye ana play part kote kote bila kuangalia kwamba huyu ni Majizo, huyu ni Diamond. As long as ni mzazi mwenzake, basi amekuwa anatoa hiyo heshima, which ni kitu kikubwa na kizuri sana ambacho nadhani kinafaa kuigwa. So nimepita kwenye comments by the way, nimeona wale mashabiki ambao wengi walikuwa washaanza ku question kwa nini hujampost Diamond. Sasa hivi wengi unaona wanaanza kureact kwenye hii post ya HamisaMobetto, na hii ni post ambayo of course itakuwa na comments nyingi sana ndani ya muda mfupi, ukizingatia hawa watu wawili ni watu ambao wana vingi ambavyo vimefanya watu wawazungumze mtandaoni. Hamisa amepata umaarufu mkubwa sana, Diamond tunaelewa yuko pale siku zote. Kwa hiyo kwa hili ambalo amelifanya obviously ni kitu ambacho kita trend sana, kwa sababu nakumbuka tu baada ya Hamisa kumposti Majizo, page nyingi zilishaanza kujiuliza what's going on, nini kinaendelea, kwa nini imekuwa hivyo, mbona miaka yote huwa wanafanya kwa wote, kwa nini mwaka huu apewe mmoja? Unaona, so ni mambo ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, lakini 2 hours before hatujamaliza siku ama masaa mawili kabla siku haijaisha, Hamisa anaweza kumpost Diamond na kuandika hicho ambacho amekiandika. Ukiangalia kama unavyosema ni mapenzi ambayo yanaonekana kwenye macho ya Diamond kwa mtoto wake Dylan. Can you imagine? Na ubize wote ule anapata time ya kwenda kumtembelea shule. Unajua kwa mtu kama Diamond alikuwa na uwezo wa kusema okay, na kutumia hela kila kitu. Unaona, hata sasa siende kumuona, lakini kuna ile feeling ya mtoto kumuona baba. Yaani hela sio issue. Kuna ile tu hisia ambayo mtoto anakuwa nayo ya kumuona baba. So at least Dylan ana enjoy kuwa na baba yake na nini, na ni upendo tu ambao unazidi kuonekana hapo kwa wawili hawa.
Yeah, na hii video nafikiri ni ya muda kidogo sababu hizi nywele za Chibu, hizi rasta ni kipindi fulani hivi ambapo sio za leo. Umeona eh? Na nafikiri ni ya muda na hapa nadhani pengine ilikuwa labda ni kwenye kufunga shule zile. Unajua mara nyingi watoto wakifanya mitihani wakimaliza kuna ile sherehe wanakuja wazazi, au kuna siku tu ambazo maalum zinawekwa za wazazi kutembelea mashuleni kwenda kuwatembelea watoto wao. So siku tatu ilikuwa ni siku maalum ya wazazi kuwatembelea watoto.
Nakumbuka hiyo visiting day wanaita, yani kwa maana siku ya kutembelewa. Sasa umenikumbusha hiyo, nakumbuka mimi kipindi nasoma Green Acres, ilikuwa inakuja. Unajua mimi wazazi wangu kipindi hicho mama alikuwa bado. Sasa mama yuko mbali, kwa hiyo unakuta labda shule sisi ambao labda tuna wazazi wetu wako mbali ni ngumu sana kusema wasafiri waje kututembelea. Kwa hiyo unakuta like kuna ile unajisikia, yani unaona kama mnyonge sana wanafunzi wenzako, baba zao si ndugu zao wamekuja kuwatembelea. Na visiting day kinachofanyika kwamba wanakuja na vyakula, yani siku ya mle hata chakula cha shule, vyakula vinaletwa kutoka nyumbani na nini. Kwa kuna kama kijipati fulani hivi, yani moment fulani hivi kubwa kidogo. Kwa hiyo unachosema ndio hicho ambacho nadhani pengine Diamond amekifanya kwa mwanae. By the way, kwani hiyo atakuwa yuko boarding Dylan?
Hamna, kwa umri wake hawezi. Nafikiri ni ile ni day unakwenda unarudi, lakini kama ikiwa ni ile unajua mara nyingi wanakuwa watoto hata kama ni day ile kujumuika pamoja kama sherehe pamoja. Kwa hiyo nafikiri kama sio ya kutembelea wazazi, Basi ilikuwa tu ni kama ni party ya shule yani. Either kufunga au nini. Nafikiri ni kama kitu kama hicho.
Anyway, wewe ni mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments tuambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.